Niko na wewe leo katika mkolo wa kimakua ambaye unatoka kulikotoka, uso umekupoka, nywele zimekusema kwamba umetoka kwa mganga kienyeji, unakopa madeni ya watu afu hutaki kulipa. Kwa nini hutaki kulipa madeni ya watu? Jamani, dawa ya deni kulipa. Hivi unapotoka hapo unanyanyua mguu wako moja mbili moja mbili unakwenda kukopa. Unachokitegemea kitu gani kama sio kurudisha hela ya watu? Mtu anapokukopesha anakuwa na maana yake kwamba ninakukopesha, lakini sio kwamba mimi pesa hela, sio kwamba mimi sina shida ya hela. Shida ya hela ninayo, lakini nimeona shida yako wewe kwangu ina thamani. Mtu anakukopesha kwa sababu anakuthamini, lakini mtu mwingine unathaminiwa alafu unakuwa wewe hujui kama umethaminiwa, unakuwa hujiheshimu, unajiona wewe shababi, unajikuta wewe skangaga, eh? Unachukua kitu cha mtu ama unachukua pesa ya mtu, unafanya mambo yako, unatatua shida zako, unaniacha mimi nimelala hoi. Shoga yangu, hela inauma. Unajua nimeipataje? Unajua nimeipataje? Kama niliruka na ungo, kama nilifanya vya kuyafanya, unachukua pesa yangu unafanya shida zako alafu kunirudishia utaki, unamaanisha nini? Basi ndio wewe utakuta akipita barabarani anaogopa kupita mchana, anapita usiku, anapita alfajiri. Ukiuliza nini ninadaiwa? Mama mwenye nyumba anakudai, dukani kwa mchago unadaiwa, gengeni kwenye nyanya unadaiwa. Wewe utaishije mjini hapa? Kukopa ipo shoga yangu, haijakatazwa, unaruhusiwa kukopa, lakini ukishajua kukopa ujue na kulipa. Kwa nini ukope ukimbie? Mimi pesa ninakukopesha nina malengo nayo, lakini ni ya malengo ya baadaye. Kwa mfano nataka kulipa kodi mwezi ujao, mwezi huu na maana nikikukopesha utanilipa, nitafanya yangu. Unavyokaa nayo mimi mwanangu atakuwa endi shule. Unavyokaa nayo mimi mwenye nyumba atanidai, nitamueleza nini? Wewe umekaa uso umekunyanyuka juu juu, mdomo uko juu, kaa yange yange, kucha kuchukua pesa za watu na kufanya shida zako. Unaishi kwa kukopa, lakini kulipa hujui, unajifanya wewe ndio komando mtaani kwamba tukuogope ama tukufanye nini? Na ndio maana kuna kile kindumbwe ndumbwe cha wanaokojoa kitandani. Siku hizi nataka nianzishe mchezo kuanzia Buza, kindumbwe ndumbwe kwa ajili ya watu wanaokopa madeni afu wataki kulipa. Labda tukiwatangaza mtandaoni ndio mtatuelewa. Kwa nini uchukue hela yangu usinipe jamani? Pesa inauma. Hakuna kitu kinauma kama, ndio maana pesa na majina mengi. Ukienda kwenye misiba utasikia lambi lambi, ukienda kwenye dada utasikia nauli. Pesa hiyo hiyo kutoka nayo nyumbani kwako, ukikuta kanisani utasikia sadaka vile vile. Ndio ujue kabisa kwamba pesa ina thamani kwanza, alafu utu baadaye. Nirudishie changu, eh? Nimekupa nguo umeazima, umemaliza kutambia, nipe nguo yangu, hata kama imepauka nitapigia deki. Unang'ang'ania yako, unang'ang'ania yako, Ama tu ndo yeye unakuta mtu akizungumza utasikia ni huyu hapa mtaani mkorofi kama ni, sio mtaani mkorofi kama nini. Anadai haki yake, mwacheni adai, mpeni hela yake. Ukome kuchukua kitu cha watu na kuacha kulipa. Dawa ya deni kulipa. Kauli mbiu ya watoto wa mjini. Upo? Mimi ndo Mishuzi, eh? Mama mwenye maneno yangu. Kiukweli ninatetema lakini na mdomo, nguvu za kupigana sina. Ukiona kabisa kwamba wewe yamekufika pa kukufika, nifuate DM, andika tete_shuzi_, ndio nifuate, nitakujibu. Na kama mtaani kwako kuna mtu anachukua vitu vya watu afu harudishi na hataki kulipa, nitamfuata mtaani kwako. Mimi nishamaliza.